Ili uwe wa kwanza kupata habari za michezo na burudani, subscribe, comment, like pamoja na kushare katika peji yetu. Allan Okello ni mchezaji ambaye amewindwa na timu nyingi barani Afrika ikiwemo Mamelodi Sundowns, Simba, Yanga pamoja na Al Ahli Tripoli. Lakini bwana mabosi ya Jangwani mpaka hivi sasa washamalizana naye. Bwana mdogo Allan Okello amesaini miaka 2 rasmi kuitumikia timu ya Yanga. Allan Okello ametambulishwa rasmi kwamba ni mali ya Yanga. Allan Okello ametambulishwa kuitumikia Yanga, kutumikia mabingwa wa kihistoria wa ligi kuu ya Tanzania bara. Inaonekana bato lilikuwa ni kubwa kwelikweli kumpata bwana mdogo, na ndio maana Engineer Hersi Said aliposikia kuna baadhi ya timu zinamhitaji bwana mdogo, ilibidi apande ndege aelekee Uganda kwenda kumalizana na klabu yake ya Vipers, na ndio maana Allan Okello kwa hivi sasa ametua Yanga rasmi rasmi. Allan Okello ni mchezaji wa Yanga, atatumikia jeshi la njano na kijani. Hawa ni mabingwa wa Tanzania wa bara e bwana. Lakini kama unavyojua bwana mdogo Allan Okello ni mchezaji ambaye ashafanya mabalaa mengi makubwa, na ndio maana baadhi ya timu nyingi zilikuwa zinamhitaji kutokana na uwezo wake ambao ameshawahi kuonyesha, na ndio maana Engineer Hersi Said ilibidi atumie hela nyingi kumpata bwana mdogo, kwa sababu anajua wana mashindano ya kimataifa barani Afrika, klabu bingwa Afrika yani. Na Yanga wana pointi 4 katika kundi lao, bado kundi ni gumu kama unavyojua, kundi lao lina Waarabu watupu, hivyo anahitaji wachezaji hatari, wachezaji ambao wanaweza kuivusha Yanga kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na ndio maana usajili wa dirisha dogo amepania. Usajili wa dirisha dogo anataka afanye usajili mkubwa ili Yanga iweze kwenda mbele na sio kurudi nyuma, na ndio maana ikichuma kutoka Uganda ameenda kukamilisha dili lake live, yani ana kwa ana kwenda kulimaliza ili bwana mdogo aje akipiga katika timu ya Yanga. Usajili huu umeshakamilika rasmi na umeshafungwa. Engineer Hersi Said anasema kwamba usajili ulishafungwa toka mapema, japokuwa kuna baadhi ya timu zilikuwa zinakuja kuonyesha ushawishi katika klabu yake, lakini yeye na Allan Okello usajili ulikuwa washamaliza toka muda mrefu, na ndio maana hata msemaji wa timu hiyo amesikika akisema kwamba Ali Kamwe, Allan Okello ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye anaweza kuivusha Yanga kutoka sehemu moja na kwenda sehemu nyingine, na ndio maana wametumia gharama kubwa kumpata bwana mdogo, huyu wenyewe anamuita Star Boy, jina lake ni kubwa hapa barani Afrika kutokana ameshaonyesha mambo mengi makubwa akiwa na timu yake ya taifa ya Uganda. Ashafunga magoli ambayo ni muhimu katika timu yake ya taifa na ashafanya mambo mengi kupitia timu yake ya Vipers United ya pale Uganda. Bwana mdogo Allan Okello pale Uganda ameondoka pia akiwa ana jina kubwa, watu wengi wamemuimba kutokana na uwezo wake mkubwa alionao katika miguu yake. Anajua kutafsiri wakati sahihi wa kupiga pasi, anajua vizuri kufunga, anajua kufanya vitu vingi akiwa uwanjani. Ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa akiwa uwanjani, umweke acheze namba 7, acheze namba 11 au namba 10, kote kote anafiti vizuri, na ndio maana Engineer Hersi Said amemleta huyu bwana kwa sababu namba 10 wa Yanga pale kwa hivi sasa anasuasua Mohamed Doumbia, huku akiwa anaendelea kutafuta namba 10 mwingine, hivyo Allan Okello anaweza akaingia kama namba 10 moja kwa moja kabla namba 10 mwingine akiwa hajapatikana, na ndio maana usajili wake ulikuwa ni wa muhimu kweli kweli, na ndio maana benki zimevunjwa, wenyewe wanasema vibubu vimevunjwa ili bwana mdogo aje asinye katika timu kubwa hapa Tanzania, katika timu kubwa Afrika Mashariki, na ndivyo ilivyotokea. Bwana mdogo Allan Okello ameshasinya kutumikia timu ya Yanga. Wana Yanga wenyewe wanasema hapa wamepata mtu. Kuna baadhi ya mashabiki kila mmoja amekuja na komenti zake juu ya swala hili la Allan Okello. Bwana, kuna bwana Justini hapa amekuja kuandika komenti yake kusema kwamba Allan Okello ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye timu nyingi barani Afrika kweli zilikuwa zinamhitaji, lakini bwana mdogo huyu anaweza kusaidia Yanga kutokana katika timu ya Yanga atapata namba moja kwa moja, yani katika Yanga pale Allan Okello atafiti, tofauti na baadhi ya timu nyingine angeenda kukaa benchi. Na kuna mwingine pia bwana hapa anaitwa Malima huyu ameandika kwamba bwana mdogo Allan Okello ni mchezaji mzuri, huyu ni star boy kweli kweli, ni mchezaji ambaye anaweza kusaidia Yanga kutoka katika eneo moja na kwenda katika eneo nyingine, haswa katika mashindano ya kimataifa, kutokana bwana mdogo ana uzoefu mkubwa, japokuwa timu yake ya klabu ya Vipers haikuwa na mambo malengo makubwa katika mashindano.
Ya klabu bingwa Afrika wala haikuwahi kupiga hatua kubwa. Kama unakumbuka, mara mwisho Vipers alicheza tu hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika na aliburuza mkia katika kundi lake. Hayo ni maneno tu ya baadhi ya mashabiki, lakini vile vile bwana, kuna wadau wengine wa soka kutoka Uganda wanasema kwamba Yanga wamepata mchezaji ambaye ataweza kuwasaidia katika malengo yao, kwa sababu Yanga ni timu kubwa, hivyo mchezaji waliompata pia ni mchezaji mkubwa, anaweza kusaidia Yanga kuitoa sehemu moja na kwenda sehemu nyingine. Hivyo bwana, Yanga wamepata mtu wa kazi, Yanga wamepata mtu wa shoka, mtu ambaye timu nyingi hata hapa nyumbani zilikuwa zinatamani ziwe na mchezaji kama Allan Okello, lakini kwa sababu Yanga wao wana nguvu kubwa kipesa, Yanga wao wana uwezo wa kutaka mchezaji yoyote na wakamchukua kutokana na ushawishi ambao wako nao, vile vile pia kwa rais wa timu hiyo Engineer Hersi Said, ndio maana bwana mdogo Allan Okello ametimkia katika timu hiyo. Au ni mabaadhi tu ya wadau na wapenda soka kutoka huko nchini Uganda wakiwa wanazungumza juu ya swala la bwana mdogo Allan Okello kutokana na uwezo wake ambao yupo nao na vitu ambavyo anaweza kuvifanya akiwa uwanjani. Yote kwa yote, bwana mdogo Allan Okello amekula mkataba miaka 2, lakini katika mkataba wake kuna kipengele cha nyongeza ya mwaka mmoja mbele kama akija akifiti moja kwa moja katika timu yake, na vile vile mshahara wake kuongezeka. Hivyo vita ya namba katika timu ya Yanga inaendelea kuwa kubwa kutokana na baadhi ya wachezaji wengi kucheza katika eneo la winga. Unajua bwana, pale Yanga mawinga hivi sasa ni wengi, kuna Max Nzengeli vile vile, kuna Pacome Zouzoua Pedo, watu wengi wanampenda bwana Pedo, lakini pia amekuja Starboy huyu, lakini vile vile yupo Mzize, naye Mzize muda mwingi anapenda kutokea pembeni na ndio anapoonyesha ubora wake. Hivyo ushindani wa namba utakuwa ni mkubwa kwelikweli kutokana na wachezaji wote ambao wanacheza pembeni kuwa na kiwango kikubwa katika eneo la uwanja. Vile vile inakuwa ni ngumu kwelikweli kusema Max Nzengeli akae nje au Allan Okello akae nje, lakini kumbuka bado kuna Pacome hapo hajaingia, kuna Mzize hapo hajaingia. Hivyo Yanga kama wachezaji wake ambao wanawaleta watafiti katika mashindano ya klabu bingwa, basi wanaweza wakapiga hatua moja na kwenda katika hatua nyingine, na ndio maana mpaka hivi sasa wao wanapiga mahesabu ya kwamba tarehe 23 wana mechi dhidi ya Al Ahly. Mechi hiyo wanaamini ni ngumu, lakini wataicheza kikubwa mechi hiyo, wataicheza kibingwa kama walivyokuwa mabingwa wa Tanzania wa muda wote, na ndio maana mechi hiyo wenyewe wanadai wataenda kuicheza kikubwa zaidi. E bwana we, mdau wa soka, mpenda michezo, mpenda burudani, unasemaje kuhusiana na Allan Okello katika timu ya Yanga? Atakuja kufiti moja kwa moja au atasuasua bwana mdogo? Shusha maoni yako hapo katika comment section, andika chochote ambacho unaona juu ya Allan Okello anaweza kukifanya kupitia timu yake.